Fatuma, kwa nini unafanya yote hayo kwangu?
Pamoja na hayo yote ninayoyafanya, lakini bado naona haitoshi. Hata sijui nifanye nini ambacho naweza nikalipa wema ambao umenifanyia. Nafanya hivyo tu kwa ajili ya kulipa fadhila zako.
Mimi kwa upande wangu Fatuma, kiukweli nahisi umenisaidia sana kuliko mimi hata nilivyokusaidia. Kwa sababu kunilipia kodi wakati mwingine sina hela, wakati mwingine tuna shida, wakati mwingine unanisaidia nimebanwa sana. Kama siku ile mimi najisearch kwenye nani bodaboda kawaka, najisearch hela na naiona hela, kiukweli unanisaidia sana. Mimi nakushukuru sana. Zaidi ya sana.
Usijali Samsoni, bado nitafanya vitu vikubwa tu sana sana mpaka nitakapoona kuwa naweza kufanya kitu ambacho wewe uliweza kunifanyia.
Sijui nitoe shukrani gani, lakini kiukweli nashukuru sana. Nashukuru sana, yani pamoja na ndugu yangu napenda kumtolea na yeye shukrani kwa sababu angejua angetoa shukrani nadhani mara mbili ya mimi. Kwa kweli tunashukuru.
Usijali.
Sam rafiki yangu. Siku hizi umeshaanza kuwa chizi ama?
Kivipi?
Sasa unaongea na nani? Wakati mimi niko ndani nafanya mambo yangu na kusikia kabisa unaongea na mtoto wa kike. Tena mrembo, sauti nzuri, nyororo, imenyoka. Eh? Hapo uko peke yako, kwa nini?
Hivi ndugu yangu, wewe unachokifanya, yani unalazimisha maji yapande mlima. Mimi nimekwambia, mimi mwenyewe ninakwambia.
Si kweli.
Labda pengine na wewe umesikia vibaya, labda watu wamepita, labda na nini. Mimi nipo tu hapa nimekaa.
Hapana. Masikio yangu yanafanya kazi. Labda ungeniambia labda jirani angekuwepo hapa kweli. Ila jirani hapa hayupo. Na kusema labda kuna mtu yeyote amekosea njia kuja hapa maskani ni ngumu.
Labda tu nikutoe wasiwasi ndugu yangu. Mimi nipo kawaida na wala sijaongea kitu chochote na wala sijaongea na mtu yoyote. Nipo tu nimekaa hapa napunga upepo.
Umeshaanza kuvuta bangi au sio?
Mimi navuta bangi?
Eh. Bila shaka.
Aluda. Hebu nitake radhi ndugu yangu.
Sam, hukuwahi kukaa chini ukaongea peke yako. Ila leo mimi nashangaa niko zangu ndani kuna sehemu mtu anaongea ongea. Why? Tunafichana uongo.
Huenda tu wewe ulikuwa unaniwazia mimi kama naongea, lakini mimi sijaongea kitu ndugu yangu.
Kwa unaamua kunificha.
Yaani wewe mimi nikufiche kitu, jambo langu jambo lako. Jambo lako jambo langu, mimi nikufiche nini ndugu yangu?
Sasa kama unaongea au una hakika nayo, sawa, lakini mimi nimesikia kabisa kwa masikio yangu mawili kuna manzo unaongea naye.
Ah bwana, Waswahili wanakuambia labda masikio walikuwa wanajipiga tu. Unajua unaweza ukashangaa ulikuwa unawaza vitu vile labda vikatokea masikioni unasikia kama watu wanaongea. Ni kweli.
Kama unanificha sawa.
Hamna tatizo ndugu yangu, wala usijali.
Naingia misele basi.
Haina shida ndugu yangu.
Au sio?
Haina shida.
Kuwa makini. Sio kama maisha ya kuchanganya unaongea peke yako unakaa kaa tu baba.
Tumechanganyikiwa sana maisha mpaka sasa hivi kidogo afadhali ndugu yangu.
Haina noma.
Fatuma. Se. Yaani mimi leo umenifunga mdomo, yani sina hata cha kuongea haki ya Mungu.
Wewe sema tu chochote unachotaka kusema.
Yaani natamani yani nitafute kitu chochote kikubwa ambacho hakijawahi kutokea duniani. Nikachukua tu nikakuletea ni kama shukrani, yani ile kama asante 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 sana. Lakini sasa nashindwa.
Inatosha.
Fatuma, umetupiga kampani sana. Na ningekuwa na uwezo wa kutafuta zawadi yoyote tofauti ambayo mtu yoyote yule hajawahi kuipata nikakupa wewe tu. Kwa kweli nashukuru. Yaani hicho tu ndo kikubwa kwangu. Yaani moyo wangu ni shukrani, shukuru, asante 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 nyingi.
Aya Samsoni, mimi naomba nikuache.
Fatuma, kiukweli karibu tena. Fatuma, umekuwa mkombozi wa wanyonge. Mimi napenda kukushukuru sana kwa kampani ambayo unanipa. Lakini pia leo Niko na wazo tofauti na siku zote. Mimi nilikuwa nafikiria kama utanisaidia vyovyote kadri unavyoweza wewe, mimi niondokane na haya maisha. Pia hilo jambo nitakushukuru sana. Kiukweli nakutegemea na wewe ndo unayefanya mimi kidogo sasa hivi najiona mtu. Kwa ingewezekana, kama inawezekana, mimi nitoke kwenye haya maisha.
Usijali. Nitafanya kila unaloliweza Samsoni, na kila unalolitaka kadri ya uwezo wangu.
Kiufupi, kama mwanadamu kuna maisha unapitia mpaka unasema inatosha. Kiukweli Fatuma, umenisaidia sana, lakini naomba na hili pia unisaidie mimi nitokane na haya maisha. Nimeishi maisha haya mpaka naona amenikifu. Unajua kama umekula kitu yani mpaka kinakufika hapa.
Tayari Samsoni, nimeshajua nini unahitaji. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako, ili mradi tu kulipa fadhila zako. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitakufanyia unavyotaka.
Kama kungekuwepo na uwezekano yani nikapata hata biashara kokote kale angalau niondokane na huu ukata kwa kweli.
Kazi ndogo sana kwangu.
Nitashukuru sana. Yaani kama ili itafanikiwa nitashukuru sana.
Nitajitahidi kadri niwezavyo, ili mradi tu nikupe furaha.
Fatuma. Yaani sijui ni yani mimi nakosaga hata neno la kusema juu yako. Haki ya Mungu tena unanisave.
Sawa, usijali, lakini naomba uongee na rafiki yako, awe makini sana. Sio kila mwanamke tu anampapatikia papatikia.
Kifupi kuhusu rafiki yangu mimi nishaongea naye sana. Nishaongea naye sana. Ila nahisi mawazo yake sana yapo kwa wanawake, lakini mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu akae hivi, anyoke.
Sawa.
Fatuma, mimi kama utafanya hili ise sijui nitakulipa nini mama yangu.
Haya, sawa. Mimi nitajitahidi kufanya kile unachotaka wewe.
Nitashukuru sana Fatuma. Fatuma, kuna jambo ambalo nataka niliweke sawa kidogo juu ya ndugu yangu. Natamani sana ndugu yangu angejua Fatuma ni nani au nani ambayo pengine anafanya sisi tutoke hapa twende sehemu nyingine. Alafu pia ajue ni nani ambaye anawezesha kidogo sisi kutoka hapa kwenda hapa. Nilikuwa naomba kama itawezekana nimfahamishe.
Nilijua tu siku kama hii itakuja ifike, lakini haina shida. Wewe mwambie tu kila kitu kuhusu mimi,
Mbona kama imekuwa bahati? Maana nilikuwa nafikiria labda itakuwa swala gumu kidogo. Lakini
mtoe wasiwasi, maana ana mashaka sana. Najua yupo kwenye wakati gani. Wewe mweleze tu, usimfiche hata kitu kimoja.
Fatuma, kitu ambacho binafsi huwa najivunia sana kwako, kila ombi ambalo huwa naliomba kwako huwa linaenda hivi. Yaani hakuna hata siku moja nikaomba kitu kikaenda. Najua wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Jepesi.
Nimefurahi kusikia hivyo. Tutaonana wakati mwingine.
Afadhali ndugu yangu na yeye ajaribu kupata mwanga kidogo, maana nimekuwa kila siku namfunga.